Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika kitongoji cha Sama kilichopo kata ya Moivo, maeneo ya Sanawari, ni wilayani ya Arumeru hapa mkoani Arusha. Taarifa hii ya kustajabisha kutoka eneo hili inaeleza kwamba ndugu mmoja ambao ni wa kuzaliwa amemuua mdogo wake kwa kile ambacho kinaeleza kwamba ni kwa sababu ya wivu wa kimaendeleo. Ukirudi nyuma kidogo katika historia za Biblia, kwa wale ambao wanasoma Biblia, kuna kisa cha Kaini na Abeli ambapo Kaini alimuua ndugu yake Abeli kwa sababu ya wivu. Jambo hili kidogo linafanana kwa sababu inaeleza kwamba huyu Matayo yeye alikuwa na maendeleo, lakini vile vile huyu Isaya hakuwa na maendeleo yoyote kwa sababu alikuwa anajihusisha zaidi na vitendo vya kiuhalifu ikiwemo kuvuta bangi na matendo mengine. Lakini vile vile inaelezwa kwamba amekuwa akimfanyia ndugu yake Matayo huyu matukio mbalimbali kabla ya kufanya tukio hilo ambalo alilifanya siku ya jana, kumchoma mdogo wake kisu cha moyo baada ya kukutana naye njiani kwa sababu alikuwa na ugomvi wa muda mrefu, ambapo Matayo alianguka chini na baadaye akafariki dunia. Lakini inaeleza kwamba huyo Isaya tayari ameshakamatwa na anashikiliwa na jeshi la polisi, licha ya kwamba mpaka sasa jeshi la polisi hawajatoa taarifa yoyote ya kuhusiana na tukio hili. Lakini tumezungumza na mwenyekiti wa kitongoji hiki pamoja na balozi wakieleza namna tukio lilivyo na kutupa simulizi kwamba awali waliwahi kutatua mgogoro baina ya ndugu hawa wawili pamoja na familia, lakini haikuwezekana mpaka pale tukio hili lilipotokea.
Mimi naitwa Baraka Shange, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Sama. Mimi taarifa hizi nimepata kwa mtu tu aliyenipigia simu akaniambia kuna tatizo limetokea sehemu fulani katika kitongoji chako. Nikajitahidi, nikatoka huko nilikokuwa nipo, nikaja sehemu ya tukio, nikaja nikamkuta kijana mmoja amelala hapa amechomwa kisu sehemu ya ubavuni. Sasa kijana mwenyewe anaitwa Matayo Sifaeli. Basi ikabidi tutoe taarifa polisi, polisi wakaja hapa tukapakia mwili, mwili ukatangulia mochwari, sisi tukaendelea kumtafuta huyu aliyehusika. Kwa bahati nzuri tukaenda tukampata, tukamteremsha naye polisi. Kwa hiyo ndiko mahali nilikokuwa nimefikia mimi.
Labda naeleza tatizo ni nini?
Kwa kweli tatizo nasikia wana migogoro ya muda. Kwa sababu hata migogoro yenyewe na hata na sisi kama ofisi tulihusika kwa wasuluhishaga, yakawa yameishaga. Yaliisha kabisa, watu wakabarikiwa na wazazi wao, wakawatemea mate, wakanywa soda pamoja. Basi ikawa huo mgogoro uliisha. Lakini ukijaribu kutizama sana ni kama vile mzazi kuwa na tofauti ya upendo kwa watoto wake. Anapenda upande mmoja, mmoja haupendi. Kwa hiyo hata nayo hiyo itakuwa imechangia. Kwa sababu nikikumbuka vikao tulivyofanya nao, kesi yao, ukweli ni kwamba mama alikuwa upande sana wa huyu aliyeua. Kwa sababu yule aliyeua hataki kumuona huyu mdogo wake anafanya maendeleo, anajenga. Ndio tatizo, sosi kubwa ndio hiyo. Kama walikuwa na mambo yao mengine ya magomvi yao ya huko nyuma, sisi hatuyajui hayo. Lakini ukweli sisi tuliishia hapo, tulisuluhisha watu ikawa yameisha.
Ugomvi wa mara ya mwisho unaoelezwa ni ambao umepelekea hivi
Ugomvi wa mara ya mwisho ni wa huyu kijana alikuwa ameanza msingi wake, ameuawa.
Huyu ambaye ameuawa
Sasa ikawa malalamiko, mama analalamika kwa nini anajenga, kwa nini anajenga, ikabidi tumuite yeye mama, baba na hawa vijana. Baba akawa amewaridhia watoto wake, amemridhia yule kijana aendelee. Hata yule kijana alithubutu, sisi tukampiga faini yule marehemu, akachukua 150,000 akampa babake, na ndio kisa ya baba kuwashikamanisha mikono na kuwatemea mate na kuwabariki watoto wao. Kwa hiyo hayo yalishaisha na kijana akawa anaendelea na ujenzi wake enyewe ambalo amepewa na baba yake, sio eneo la boma labda akanyang'anya, hapana, ni eneo lake la halali.
kwenye eneo la boma.
Haya mauaji ni kama Kaini na Abeli. Ndivyo ilivyo,
Kwa nini?
kwa sababu ya wivu wa maendeleo ya mwenzio. Kumkamata tulimpeleka polisi. Sasa sijajua huko polisi anasema nini. Naam.
Wito wako kwa jamii.
Wito wangu mimi kwa jamii na washauri tu na wasii jamii Wasio wanajichukulia sheria mkononi, na kama jambo likitokea la kumuudhi, la kuudhi upande mmoja, naomba atafute tu taratibu za kisheria zipo. Kama kwenye boma imeshindikana, basi aingie kwenye hatua za kisheria. Kwa sababu sisi viongozi tupo, balozi yuko, mwenyekiti yuko, kwa hiyo ana haki ya kwenda kulalamika pale na tuna uwezo kabisa wa kutatua. Kwa sababu ukijaribu kuangalia hizi suluhu ambazo tulishawafanyia wao ni karibu safari tatu, tuna maandishi yao yuko kwenye vitabu vyetu vya kumbukumbu. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wasio wanachukua sheria mkononi, wawe watulivu, wachukue sheria, wachukue hatua za kisheria. Ni kwamba upande mmoja walikuwa na wivu sana, hata kumuona huyu anafanya eneo, kwa sababu hilo eneo huyu bwana kakabidhiwa na babake, na tuna maandishi pia, tuna maandishi
Sasa kwenye hilo eneo. Okay. Kwa huyo aliyemuua alikuwa haridhiki.
hariziki, kwa sababu yeye hana uwezo wa kujenga. Badala amfuate mdogo wake amuombe hata ushauri ya kwamba ndugu yangu unafanya fanyaje, unafanikiwa, hebu na mimi niongoze. Yeye akawa na chuki ya rohoni.
Na yeye alipewa eneo lake.
Anayo eneo lake na nyumba yake iko hapa, ana sehemu yake, wala hajaingiliwa na mtu yeyote.
Yupi mkubwa kati ya aliyemuua mwenzake?
Aliyemuoa mwenzake ndio mkubwa.
Mdogo ndo kauliwa.
Mdogo ndiye ameuliwa.
Hiyo siku ya jana mimi nilikuwa safarini, lakini nimeingia juzi jioni. Jana ilivyofika muda wa saa 1 kamili nilipigiwa simu na jirani mmoja kwamba tunakuomba balozi ukimbie mara moja, kuna vijana waliogombana hapa, kuna aliyemchoma mwenzake kisu na kwa sasa ameanguka na tunaogopa kwa sababu hakuna uongozi wowote, tunakuomba uje. Nikakimbia saa hizo hizo nikafika mahali hapa, lakini nilimkuta tayari ameshaanguka yuko hapo chini. Nikajaribu kufuatilia kwa undani kumwangalia kama labda ni mtu ambaye tunaweza tukamuokoa tumkimbize hospitali apate huduma ya kwanza, lakini nilivyomwangalia ni tayari kwamba amesha kufa kwa wakati huo, hayuko tena hai. Watu wakawa wanataka kumnyanyua, lakini nikawaambia msiuguse, tusubiri, maana nimeshapiga simu polisi mara moja na wanakuja. Kwa hiyo tusubiri polisi watakavyokuja watachukua maamuzi yao wao wenyewe, kwa hiyo msiguse. Na wakawa wamenitii, wakakaa pembeni mpaka gari lilivyokuja. Polisi wakaja wakamcheki na wao wakaona tu kwamba hakuna chochote kinachoendelea kwa sasa. Kwa hiyo walichukua mwili na mimi niliongozana na mwili mpaka Mount Meru. Tulivyofika pale akaitwa daktari wa zamu, akamwangalia, akasema hapa ni tayari, pelekeni mwili mochwari. Niliongozana na mwili mpaka mochwari, na baada ya pale walimwangalia mahali ambapo alijeruhiwa na ndugu yake. Kwa hiyo akakuta kwamba amemchoma sehemu ya moyo. Alivyomchoma ni parefu kwa kweli, kwa hiyo yani ilikuwa hakuna namna yeyote ya yule kijana kupona, ilikuwa ni kufa tu. Kwa hiyo baada ya pale walimweka mochwari, nikakabidhiwa vitu vyake pamoja na pesa zilizokuwa mfukoni, nikaleta na vitu vyote vya marehemu ninavyo mimi mpaka sasa hivi ziko mikononi mwangu. Nimeombwa na familia kwamba nikae na vitu vyote mpaka pale watakapomaliza msiba ili nije nikae na familia. Lakini tu zaidi ya hapo, baada ya hapo tulichukua jukumu la kwenda kufungua nyumba ya marehemu, maana nilikabidhiwa mpaka na ufunguo ili tuweze labda kuhifadhi vitu vyake kama pikipiki na tuone kama kuna vitu vingine vilivyoko ndani kwa marehemu vyenye thamani, maana hawa vijana wetu hawana aibu, wangeweza wakatokeza tu wakaenda wakachukua hata kile kidogo kilichoko ndani.
Labda ugomvi wao unaelezwa sababu.
Sababu kubwa ya ugomvi ya hawa wanandugu ni kuhusiana na kwamba kijana huyu alipewa eneo la kujenga na wazazi wake, na yule aliyemuua mwenzake pia alipewa eneo, yani wamegawanyiwa nusu kwa nusu. Huyu aliyefariki katika eneo lake, Mungu amemsaidia, alikuwa ni mchapakazi, amepata, Mungu amembariki, ameweza akajenga nyumba zake za wapangaji nzuri tu zilizoko kwenye quality inayoeleweka. Lakini huyu mwenzake yeye ameshindwa kwa sababu ni mtu ambaye anafukuzana muda wote na bangi na vitu kama hivyo tu, madawa ya kulevya. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana msimamo, hana maisha yeyote. Kwa hiyo nadhani kwamba kilicholeta sababu kubwa ni wivu. Wivu ndio iliyosababisha mpaka huyu kijana Isaya akaamua kumuua ndugu yake Mathayo kwa sababu ya wivu wa kimaendeleo. Lakini labda kitu ninachoweza kukiongezea pale, baada ya muda Mathayo yeye anashirikiana na ana uelewano na dada zake au wadogo zake wa kike ambao wako mikoani. Kilichotokea pale, akazungumza na dada yake mmoja ambaye pale kwenye nyumba ya Mathayo alipewa yule dada eneo. Baada ya kupewa eneo, akaja akakubali kumpa kaka yake au kaka yake kwa kupeana, hatujui wamepeanaje. Lakini pia baada ya kukabidhiwa Mathayo ambaye ndio marehemu, baada ya kukabidhiwa lile eneo, kilichotokea sasa, huyu mdogo akamwanzishia mwenzake fujo. Zile fujo zikawa kwamba hazikuisha kiurahisi. Mwaka jana nadhani ni tarehe 25 Disemba, huyu huyu aliyemuua mwenzake alikuja usiku akamwaga petroli kwenye nyumba ya huyu ambaye ni marehemu kwa sasa. Akawa alitaka kumchomea mwenzake ndani ya nyumba. Mungu kasaidia, ule mwanga ulivyotoka akajua kwamba sijui ni umeme unalipuka, lakini kuja kushtuka tayari ni nyumba ndio nguo zimeshashika moto kila kitu. Kwa hiyo alivyofanikiwa kufungua mlango alitoka yeye na pikipiki tu, kwa hiyo vitu vingine vyote vya kwake vikawa vimeteketea ndani. Lakini baada ya hapo nadhani kulikuwa na swala la kwenda polisi na vitu kama vile, lakini baadaye wakaja wakachukua uamuzi wa kwamba basi familia pamoja na uongozi wa sisi wa hapa sasa kama balozi, mwenyekiti, wazee wa ukoo, tukaja tukakaa. Tulivyokaa kikao cha familia tukazungumza nao kwa muda mrefu, na yule akaonekana kukiri kwamba ni kweli amefanya makosa lakini hatarudia. Lakini pia baadaye analipuka kwa sababu hizo bangi hazimpi kutulia. Akawa analipuka lipuka, mara akatae mara afanyaje. Lakini sasa sisi tukawasikiliza upande wa pili ambao ni upande wa wazazi. Wakasema kwamba mtu achieni hili maana litafanyaje, litakwisha, halitorudi tena. Tumenyamaza kwa kipindi chote kile, lakini kilichokuja kutokea, ugomvi haukuisha, ni wa hapa na hapa kwa kila siku. Tukaamua kuwaongeza viongozi wetu wa kata, katibu mwenezi pamoja na watu wengine wa kata, tukaja tukazungumza. Maandishi tunayo ya kutosha kabisa kuhusiana na kesi za hawa vijana wote wawili, kaka aliyemuua mdogo wake na karatasi pia mafaili ya mdogo wake. Na hata jana kwenye nyumba yake nilivyoingia nilifanikiwa kuchukua vitu kama vile vio mikononi mwangu kama upande wa serikali, ili popote pale patakapohitajika ushahidi wa namna yoyote. Nilikuwa na maandishi ya mkono, lakini sasa nimechukua jana vingine ambavyo nimekutana navyo kule kwake. Kwa hiyo huu ugomvi ni ugomvi ambao hauna mwisho, na kwa jana mpaka huyu kamkatisha mwenzake maisha. Lile eneo ambalo dada yake ameamua kumpa mdogo wake huyu wa kike, sasa ameamua kumpa huyu marehemu. Marehemu ameanza pale msingi wa kutaka kujenga nyumba ya kuishi, lakini majani yakawa juzi kwa ajili ya hii mvua iliyonyesha, majani yakawa mengi. Mathayo kaingia kafyeka. Kufyeka ndipo sasa mwenzake akachukia kwamba kwa nini anapewa kila eneo. Nadhani jioni yake akampa taarifa kwamba leo umefyeka, umetoka kwa udongo na utarudi kwa udongo. Nitahakikisha kwamba siku ya kesho haitakumalizikia, leo utajifungia ndani. Na kilichotokea ndicho hicho kwamba baada ya asubuhi huyu kutoka kuja hapa dukani kuchukua sabuni, wakati anarudi wakakutana naye hapa njiani. Walivyokutana ndio sasa ile vurugu mechi ikaanzia hapo, kwamba huyu aliyeuawa alikuwa ameshika fimbo mkononi, maana alishatahadharishwa kwamba kuna jambo litakalompata kesho yake. Kwa hiyo anavyoenda dukani ameshika tu yeye fimbo mkononi, lakini mwenzake ametoka na kisu. Kwa hiyo alivyofika katikati ya njia ndivyo alivyokutana na akaamua kumchoma mwenzake sasa sehemu ya moyo na kummalizia pale pale. Kwa hiyo tunaona kwamba kwa kweli ni swala ambalo limetusikitisha kwa sababu tunampenda huyu kijana, maana ni kijana mmoja mwenye, yani ana heshima iliyopitiliza kwenye jamii nzima. Kwa kweli ukiniambia habari ya Kain na Abel, yani niseme hii ni laana ambayo ilikuwepo tangu enzi hizo na hata mpaka sasa ndicho hicho kinachoendelea, kwa sababu Ile ilitokea kwa ajili ya wivu, Kaini na Abel. Na hii leo ya Isaya na Mathayo ndio tunaifananisha moja kwa moja kwamba ni kisa kile kile cha Kaini na Abel ndio iliyotokea mpaka ikaja leo ikampeleka Mathayo kaburi. Swala la sisi wazazi, kwanza niingie kwa wazazi. Wazazi tunapaswa kwamba tukae kwa watoto wetu katika hali ya upendo bila kujali kwamba huyu leo Mungu kambariki na huyu hana. Wote ni wa kwetu. Haijalishi yule ni mbaya na huyu ni mzuri. Lakini kilichosababisha haya yote leo yakafika hapa yalipofikia, mimi kabisa naingia kwa 100% kuhusisha wazazi kwamba wamekuwa ni sababu ya hawa vijana kuuana kwa kukosa msimamo. Maana mara nyingi marehemu alikuwa analalamika mbele ya vikao na hata mbele yangu kama kiongozi wake wa jirani na kusema kwamba mimi mama yangu ananichukia sana, mimi mama yangu hanipendi, na labda ndio wanaomshinikiza ndugu yangu kuniua ili wao wabaki kama walivyo na yeye, lakini akishamaliza kuniua na yeye hatabaki salama. Kwa hiyo mimi kwa upande wa wazazi, kwanza niseme tu kwamba kiukweli kabisa, kama Mungu amekupa baraka za watoto, wawe wanacho wawe hawana, lakini tunapaswa kuwapenda watoto wetu wote kwa jinsi walivyo, kwa namna yeyote. Yani siwezi mimi kama mimi nilivyokariri, sikuona kama kulikuwa na upendo. Ninachokiona ni uoga wa wazazi kwamba wakimwelekea moja kwa moja huyu mvuta bangi atawamaliza hata kabla hawajamaliza huyu anayemtaka. Kwa hiyo wakawa wanajaribu kumuonea huruma, lakini haikuwa ni huruma, ilikuwa ni uoga ndio uliotawala ndani zaidi ya vitu vingine vyote.
Kwa majina anaitwa Elbati Paulo Molel, ni balozi katika kitongoji hichi cha Sama. Ni sitaki kusema mengi mengi sana amezungumzwa na mwenyekiti, lakini na balozi wa eneo husika, na mimi ni kama balozi jirani tu, na mengi tulishayafanya katika ofisi yetu juu ya ishu ya Mathayo na Isaya. Tulishasuluhisha mara nyingi sana, lakini nirudi tu nyuma kusema kwamba chanzo kikubwa ni bangi, lakini kikubwa mimi narudi kwa wazazi. Wazazi wameonekana sio watu wenye msimamo, kwa sababu tokea mwanzo tunavyofanya mashauri haya tulifikia sehemu ilikuwa tunataka tumpeleke huyu Isaya kwenye ngazi za sheria zaidi, ili aweze kuchukuliwa hatua, angalau akakae hata kama ni magereza, akakae kidogo, kwa sababu vitu alivyokuwa anavifanya alikuwa anafanya vitu makusudi, na ilikuwa inaelekea kabisa ni kama vile alikuwa na maelekezo kutoka kwenye upande mmoja. Na hili limezungumzwa hapa ya kwamba yaelekea Isaya, yeye alikuwa karibu sana na mama kuliko Mathayo. Na sasa sisi tulishindwa kuelewa, kwa sababu mimi nafikiri mara ya mwisho kabisa tulivyokuwa kwenye masuluhishi niliweza kumwambia mama yake Isaya, nikamwambia mama, kwa jinsi unavyomkumbatia Isaya, kwa jinsi unavyokumbatia mambo yake maovu anayoyafanya akitaka kumtenda huyu mwenzake, haya yote utaki Isaya akachukuliwa hatua za kisheria, unasema mtamaliza ya matatizo nyumbani. Je, siku moja Isaya akamuua Mathayo, mama utasubutu kulia? Nilimwambia mama akiwa na mzee ofisini, mtasubutu kulia wakati Mathayo hayupo duniani? Nikamwambia mama usilie. Ikitokea siku hii imetokea usilie, kwa sababu haya mmeyasababisha wenyewe. Na ni ukweli haya yamekuja kutokea. Kwa hiyo wazazi wanaonekana kabisa walikuwa wamekuwa na watoto wa mgongoni na mtoto wa tumboni. Mathayo alikuwa mtu wa watu. Alikuwa ni kijana mnyenyekevu, mpole, msikivu, mwenye heshima. Tulikuwa tunampenda. Lakini ndio hivyo ameharibiwa maisha yake. Unajua kuna jambo lingine watu walijui, Isaya ni mtu ambaye ameshabobea magereza, alishafungwaga. Kwa hiyo yule ameshakuwa sugu. Ameshakuwa sugu. Kwa hiyo ni mtu ambao magereza yeye haoni ni kitu cha ajabu, na ndio maana yeye direct alikuwa na haogopi. Wakati wote alikuwa anatembea na silaha yake kwa ajili ya kumuinda mwenzake. Ameshamuinda mwenzake mara nyingi. Alishajaribu kumwagia tindikali. Alishamchomea ndani ya nyumba. Na bado alikuwa na mikakati mingine ya kumuua huyu mtu kupitia kwenye vinywaji, akiwategemea watu wengine wa pembeni. Na ili Mathayo liliripoti katika ofisi letu, na tulichukua maandishi na mpaka ushahidi ulikuwepo kabisa. Kwa hiyo sisi ilikuwa kama ofisi ya serikali ya mtaa, ilikuwa tunaandaa mipango kwa ajili ya kumpata sasa yule mlengwa ambaye alikuwa ameandaliwa kwa ajili ya kwenda kufanya ile tukio. Na sisi ilivyokuwa tunaweka hiyo mambo sawa, ni ili ilikuwa tumfume sasa mlengwa ambaye atakayekuwa anatumwa kuja kumuondoa Isaya, kuja kumuondoa Mathayo, ili aje sasa atakapokuja kuweka ile dawa kwenye kinywaji chake, ili tumshike sasa na tujue ya kwamba ni nani amemtuma na ni kwa nini. Lakini sasa kitu ambacho yule mlengwa alikwama kwa sababu akupewa advance ya kwenda kuanzia kazi. Lakini sisi ilikuwa tunao mpaka ushahidi na maandishi hapo mpaka sasa hivi.
Na ushahidi huo upo na mtu mwenyewe yupo ambaye alikuwa kuleta ile taarifa.
Kuweka sumu kwenye kinywaji.
Ya kumwekea kinywaji, yani aondoke tu. Mimi nasema ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi kama ofisi yetu ya kitongoji cha Sama, sisi tupo tayari kwa sababu na maandishi yote tunayo. Sisi tupo tayari kwenda kutoa ushahidi mahakamani kwa haya ambayo amemkuta Mathayo, kwa sababu tunajua hili ni jambo ambalo amekusudia na alijiandaa muda mrefu, alikuwa akimuinda mwenzake, na kikubwa kimeongelewa zaidi hapa ni wivu wa maendeleo. Kwa hiyo imekuwa kama ile vita ya Kaini na Abeli.